Mimi kwanza niseme shikamoo Chaka tu Chaka. Naomba niamkie Chaka tu Chaka kwa sababu Chaka tu Chaka ndio imefanya mimi nimefika hapa. Kwa hiyo shikamoo Chaka tu Chaka. Watu wanajua kuna ndugu zangu siwezi kuwataja hapa, lakini ni waheshimiwa wa Chaka tu Chaka. Na unajua Chaka tu Chaka ni show ambazo ni ngumu kidogo kuziposti. Kwa hiyo unaweza mtu akawa Chaka tu Chaka ila asiposti, ukakutana naye, ah, kaka na wewe upo huko. Na tumeshukuru tumepata wafuasi wengi sasa hivi. Zamani tulikuwa tunahesabika wa Chaka tu Chaka. Unajua bwana, ikija Chaka tu Chaka hapa simkosi huyu wala huyu na huyu, lakini sasa hivi naona vijana mmekuwa wengi. Na hii inaonyesha mmejua hela yenu ilipo, mnatakiwa muifate. Jambo zuri sana.
Kufanya Chaka ni Chaka kuna huwa brand. Ni lazima uwe
Hakui brandi, hakui brandi. Brandi yako wewe kama unayo unayo tu. Mungu amekubariki hata ufanye nini. Na hata ufanye vipi huwezi kuipandisha brand yako. Kama Mungu ashakupa brand, itabaki kuwa ni brand.
Kwa sababu kuna watu wengine pia wanahitaji kupata burudani, wako mbali, wanafikiwa vipi pia?
Yeah. Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo mimi binafsi Chaka tu Chaka naiheshimu na naendelea watu naambia watu waendelee kufanya Chaka tu Chaka kwa sababu mimi maisha yangu mpaka nilipofikia hapa ni Chaka tu Chaka, imenipa nyumba zaidi ya moja.
eh. Kuna watu wanaamini zinalipa hela nyingi sana kuliko show za kawaida.
Chaka tu Chaka. Hata nyumba ambayo naishi leo sasa hivi kuna hela mule mpaka za, yani za watu wangu, yani ya mikoa naenda kabisa ili bati hili la mkoa fulani.
Eh.
Yaani nilipotoka kwenye hiyo mkono nikaweka ili bati. Kwa hiyo na shikamoo Chaka tu Chaka, na niwaambie vijana pale upo kwenye kutafuta maisha yako. Usiogope kudharaulika, usiogope chochote. Tafuta mpaka maisha yatapokuwa vizuri. Utaacha. Kwa sababu mimi napigiwa na wanangu wa Chaka tu Chaka, vipi bizi? Naambia tulieni kwanza. Tulieni kwanza.
Na begi lao likoje? Ni watu wanaojichanga ama anatokea tu mtu mmoja analipia afu unaenda unafanya kama zile?
Chaka tu Chaka kuna chakachaka za aina nyingi. Labda ukitaka nikupe aina nitakupa.
Eh,
Na tupe experience labda okoto la mwisho ambalo ulipokea ilikuwa shilingi ngapi?
Kuna mi Chaka tu Chaka mara mwisho nakumbuka nirudi, nakumbuka ni kama na milioni 25.
Show ngapi?
Kwenye show ngapi hapa tutaongea siku nyingine.
Eh.
Lakini wewe jua nirudi na hiyo hela. Na aina ya Chaka tu Chaka niseme tu kuna aina ya kujipeleka mwenyewe bila show. Unachukua tu begi unaamka huko unashikia papo upo Kahama. Unaenda kwenye club watu wanajua, ah, kumbe upo Kahama kaka. Tufanye kazi bwana. Alafu kuna aina nyingine ambayo umepewa show Mwanza. Lakini umefika mpaka Mwanza ushakula adivenga, umefika Mwanza unaona, ah, hii kwa hii hela sirudi dai. Tabora si hapo tu. Hiyo aina ya pili. Na kuna aina ya tatu ni ya pase ambao mnakuwa mmeongea kabisa bwana 50 cent pale inaitwa 50-50. Kwa hiyo mjomba kule anachukua nusu, mwenye ukumbi na nusu. Kwa hiyo ni katika maisha ya kutafuta ndugu zangu, tusiwabeze hawa watu. Kuna watu wana familia kwa ajili ya Chaka tu Chaka, watu wanaishi maisha mengi. Mimi nawajua watu wamenunua mpaka magari ya kifahari na siwezi kuwataja hapa kwa ajili ya Chaka tu Chaka.
Sorry ya mitego.
Okay, Mr. Blue,
Wewe usiniingize.
hapo hapo nishai kuandaa show yako moja maeneo ya Masumbwe kama unakumbuka. Na moja kati ya tukio ambalo lilikukuta pale, wakati unaingia kwenye ile show kuna mtu alipita na kepi yako. Nataka unipe experience, ni tukio gani jingine ambalo ulichukua?
Nilichukua lakini
Yeah, ni tukio gani jingine ambalo unalikumbuka ambalo lishai kukutokea kwenye hizo shows za Chaka tu Chaka ambalo huwezi ukakaa ukalisahau kabisa?
Chaka tu Chaka da aisee nyingi sana, lakini moja ni kwamba mimi nishapigwa vibao kama mtoto. Nilipigwa vibao, niko na mshikaji wangu mmoja hivi mtoto wa Kizenji. Tulienda kwenye show. Baada ya kwenda kwenye show ikawa yule jamaa bwana alitudaka juu kwa juu, ndio hayo mambo ya kuongezea nauli ya. Jamaa alitukamata akasema twende sehemu, kweli kwenda pale mimi nikajua ni special appearance, kumbe jamaa alivyotangaza yeye huko nikamwambia bwana jamaa ndo kaja ataanza A mpaka Z. Kwa hiyo pale tukatuliimbishwa sana, mwisho siku tukataka tutoke, jamaa hataki, akatupiga vibao mimi na mshikaji wangu kama watoto, na jamaa kumbe alikuwa na mashine. Bwana, ni mengi.
Una ukweli gani kuhusiana na hizi mkienda kwa labda kwenye Chaka tu Chaka mnaimbishwa ngoma za wasanii wengine? Nasikia kuna story, I'm not so sure, utatuambia hiyo. Ulishe kuimbishwa nyimbo za Lady Jaydee, ni kweli?
Mi hapana, mi sijawahi. Namshukuru Mungu kwa hilo, kusema kweli sijawahi. Ila ni kwamba tu unakuta sometimes labda wanataka zile ambazo kolabo Ambazo labda mtu mwingine anaweza asiruhusu uziimbe, wanataka usipige. Lakini bahati hiyo kwamba unaingia pale Baisa unaitwa FDQ, hiyo kusema kweli sijapata. Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu nimekuwa nikitoa video muda mrefu. Muda mrefu natoa video, kwa hiyo wamekuwa wakiniona sura yangu.
Baisa ni mmoja kati ya wasanii ambao unaweza ukawa shahidi. Zamani kulikuwa na matamasha yale kama Dar es Salaam, leo Baisa yuko hapa, posters kibao, watu wanakuja kuingia kwa ajili ya kumuona wewe peke yako. Lakini sasa hivi kumekuwa na sintofahamu ya kuto kuamini msanii mmoja, ndiye akiweka poster kwamba yuko hapa, watu hawajitokezi na hatuoni hizo show, na tukiona hizo show utakuta ni show za kiingilio kinywaji. Unadhani kwa nini hizo show zimekwisha? Lakini pia wewe ni mmoja kati ya wasanii wenye utajiri wa mziki ambao unadumu kwenye masikio kwa muda mrefu, kwa maana ya beat zile vocal ambazo zimeshiba na unaweza kusikiliza kwa muda wote, yani mziki ambao unaishi. Unaamini kwenye mziki wa zamani, unaamini kwenye mziki wa sasa hivi, unaamini maproducer wa zamani, unaamini maproducer wa sasa hivi?
Hapo tuanze na swali lako la kwanza. Unafikiri wadau wenyewe na wasanii ndo tumeliua ili swala la kufanya wasanii show za bure ovyo ovyo, show nyingine unakuta kiklabu kidogo kuna watu 20, yani waimbaji wenyewe wamejaa kwenye ile klabu. Yaani hata wakija watu 10 na nyewe waimbaji mnaingia mule klabu imejaa. Sijajua ni kwa nini kisoko. Sijajua tena hili swali inabidi wasanii tujiulize sana. Inawezekana tupo kwenye tumekalia kuti kavu. Sababu inapofika mpaka tunaanza kuja mande, maana yake tunakuja mande, yani tunakuja wengi. Umeona kiingilio kinywaji, yani ni kwa mimi ambaye nipo kwenye miaka 22 kwenye hii sanaa, naweza kusema hiyo ni sababu ya hatari sana kwenye industry. Kwa sababu itafika kipindi utaona unaitwa na kuna wengine 8, na ukiangalia ule mchele unautaka, huwezi kukataa, bora liende. Unaelewa? Kwa hiyo wenyewe tunajenga na wenyewe tunabomoa. Kwa mimi naweza kusema hivyo.
Kwenye swali la pili kuhusiana na muziki wako na jinsi ambavyo unadumu kwenye
Lingine la pili, muziki wangu bwana, kusema kweli niseme tu kweli, ninatumia muda kutengeneza, na ndio maana unachukua muda wa kukaa, kwa sababu mimi ni mgumu sana kwenye kutengeneza muziki. Huyu ni mmoja wa producer ambaye yuko Blue Record, anaitwa Chris Inc. Na yeye kama atapata nafasi ya kuongea, kuna baadhi ya nyimbo ambazo yeye ametengeneza pia. Amekuwa ni mtu pia ananishangaa kwamba ni mgumu sana kuamini kwamba nyimbo itoke. Kwa hiyo nafikiri ni tabia ambayo ninayo toka zamani na imenisaidia kuweza kupata nyimbo nzuri. Kwa sababu wewe huwezi kutunga nyimbo umelewa tu, umeamka na washikaji zako mpo club vibe tu, mmeenda studio mmelewa lewa ovyo, afu unataka ikae miaka 8. Haiwezekani. Mawazo ya siku mbili. Hata ukiangalia zile movie ambazo watu wanazitengeneza, movie kubwa, ni movie ambazo watu wameinvest time na sawa gharama, lakini time lazima iwepo ya ubunifu. Kwa hata mimi kwenye kutengeneza nyimbo zangu nachukua muda. Mfano kama Tabasamu nimeitunga karibu mwaka mzima, mimi naitunga, tunatembea nazunguka, kunaitunga, narudi nafuta. Pesa nimeitunga miaka miwili. Nyimbo natunga miaka miwili, natunga nyimbo moja. Kwa hiyo ukiona unaiimba mpaka leo, ina maana pia ulipoteza muda. Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi pia wana ngoma kali. Sasa kama nilivyosema, mimi nimeshirikiana na wasanii wa kileo na wa zamani. Wasanii wa sasa hivi pia, wasanii wa kitambo wanasema wasanii wa sasa hivi wanavunda. Hapana, ukiingia naye studio unakuwa inabidi ujipange, yani uwe na talent kweli. Kama ulibebwa kitambo, sasa hivi game ya watoto wa sasa hivi wawezi. Wakali. Lakini kama una talent kitambo, mnapigana wote ulingoni. Wenyewe wanajua leo tumekutana na mzee leo. Kazi ipo. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo talent bado ipo na watu wakali bado wapo. Tuseme tu watu wa zamani hapana.
Mr. Blue.
Danzo na swali Danzo.
Mr. Blue.
Umeongelea Pesa kwamba umeirekodi kwa I mean, umeiandika kwa miaka 2. Nakumbuka pia Pesa ndo ngoma ambayo kwa mujibu wako mwenyewe ni kwamba kama isingefanikiwa basi ulikuwa unataka kuhama kuondoka Tanzania. Natamani uniambie hiyo zaidi.
Ni kweli, ni kweli. Kweli ngoma ya Pesa wakati naitunga, kwanza nilitunga kipindi ambacho sina hata shilingi 10. No, of course nilitunga kipindi ambacho na hela, I mean sorry. Nilikuwa nimepata safari, niko sehemu, nikawa nimepewa hela zangu za show, nikazimwaga kitandani, nikawa na meditate, nikaona da, si pesa hizi. Nikakumbuka nilipotokea nini, ndo pale nikaanza kupata nyimbo. Lakini sasa Siku nakuja kuirekodi ile hela yote ile iliisha ujue, kwa sababu ni hela ya show ikawa imeisha. Kwa hiyo nairekodi pesa sina hata 100. Hiyo story nyingine hiyo nyimbo. Lakini nikairekodi kwa sababu ni usanii, nikarekodi kama mtu ambaye nina hela, lakini sina hata 100. Na ile nyimbo baada ya kuirekodi nikaiweka ndani. Kaiweka ndani tu. Nakumbuka B12 alinipigia akaniambia, mbona unakaa kimya sana utoe nyimbo? B12 B dozen. Nikamwambia, bwana mimi nafikiria kuacha haya mambo, naona nakuwa kuwa. Umeona? Alafu pia ndio hivyo nataka nisafiri yani, niache muziki, niwe baharia. Yaani nitoweke nchi hii, sielewi. B12 akaniambia una kazi yote ndani? Nikamwambia nayo, nikamsikiliza. Na jamaa mwingine shout out anaitwa Rhymes. Rhymes naye nilimsikiliza akaniambia kabla hujasafiri au hujaacha, toa kwanza hii afu acha muziki. Na hata B12 naye nilipomsikilizisha akaniambia toa kwanza hii afu tutajua inakuwaje. Kwa hiyo ile nyimbo duniani kote nimempa B12 tu, B dozen. Sijai kuisambaza kwa mwandishi yoyote au radio yoyote zaidi ya kumpa B12 peke yake. Nikamwambia bana, nyimbo ndio hii na ndio unaiona imetembea kote. Ni heshima kwa B12. Jamani, makofi kwa B12 kwanza. Miaka 22 leo natoa mambo yote, namshukuru sana B dozen. Baada ya hapo nikashindwa kuondoka kwa sababu nyimbo ikaja ikawa chate, ikabidi nibaki niendelee kuimba.